How have you been, ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show? Leo tukiwa katika episode nyingine na tupo na mgeni mwingine all the way from DRC Congo. Amepanda gari, akapanda mandege, akapanda matuktuk mpaka tumefika Paloma Gardens na yupo ndani ya The City Show. Tutakuwa tunapiga naye story mbili tatu. Na usisahau ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Professor Siweke Bwana Kaisha na mabibi tisa, lakini wote wana mabwana zao. Kama huja subscribe kwenye channel ya DEKA MOTION PICTURES, mimi nakuruhusu nenda kafanye sasa hivi huku tukipiga story mbili tatu na mgeni wetu. Karibu bosi wangu.
Naam.
Niambie safari imekuwaje?
Nashukuru sana nimefika salama.
Naam.
Mm.
Nimesikia una tatizo la kutapika kwenye gari. Leo umetapika?
Ah, sijatapika leo.
Vipi, ulikuwa hujakula ama?
Ah, nilikuwa nimekula na mfuko pia nilikuwa nao. Sio
Niambie maisha yasemaje?
maisha aongee kitu yako tu.
Na Wilomago ndo jina lako ama kuna lile lingine ambalo hatulijui labda?
Wilomago ni jina la usanii tu, lakini kwa majina kamili mimi naitwa najulikana kama Ismail.
Naam. Mm. Mhm.
Ismail mzee wangu aitwa Asaria.
Mzee wako ulikuwa na mzee wake kwa sababu una majina mawili wewe.
Mm.
Hakuna la tatu.
Majina mawili. Mwacharo la ukoo hilo.
Ah, basi mimi najua la tatu kutakuwa na Wilo.
Ah, unajua majina ya kutisha ndio maana siyataji mimi.
Eh. Naam, na uchekeshaji umeanza lini?
Uchekeshaji nimeanza kitambo August 2019.
August 2019. So far miaka 3.
Sasa ni miaka 3. Sasa ni miaka mitatu.
Na Wilomago amesomea wapi? Primary, high school?
Primary nimesomea Vingujini iko Msambweni.
Naam.
High school nikaenda Kwale.
Mm.
Kwale High.
Mm.
Naam.
Alafu ulijuaje kuwa wewe waweza chekesha?
Kwa sababu hata mzee wangu tayari. Mzee wangu ni comedian.
Kwa hiyo wataka kuniambia uchekeshaji umerithi nyumbani.
Eh, yaani ni family. Unajua mtoto wa nyoka ni
Nani nyoka yani.
nyoka.
Eh.
Mm.
So kwa hivyo kitu umerithi nyumbani.
Sasa baba yangu ni mchekeshaji lakini sasa kule kujiexplore bado.
Mm.
Sasa mimi ndo nimetokezea sasa na represent yeye.
Sasa ngoja, shida ni simu hana ya kuchukua video za TikTok kama.
Ah, si hivyo, unajua ni wale wazee wa zamani wale waelewa, maana utafanya nitafutwe bure mimi.
Ah, sawa, unajua ukimsema sana pia kamera yaweza zima.
Ah,
Na unajua wazee wa zamani sio poa.
naweza ama fukuzwe nyumbani.
Eh, sio poa. Ama kupokuwa nani ya kupoteze mke pia.
Ah.
Sawa, naam, mpaka kufikia sasa hivi labda umefaidika nini na uchekeshaji?
Uchekeshaji nimefaidika sana kwanza
Mm.
ni kama uchumi, pili unapata kama uselebu.
Mhm. Yeah, fame hiyo eh.
Ah, sasa hivi mimi sipati shida ya kutongoza sasa hivi.
Ah, wenyewe tu.
Wenyewe tu.
Kwa hivyo nataka kuniambia sasa una kama 26 wewe mashemeji.
Hata kuna message ni kama imeingia lakini hapo.
Ah, utanionyesha baadaye, utanionyesha baadaye. Ehe.
Ah.
Wa, yaani kwa hivyo wenyewe tu.
Na pia sipati shida ya kujiintroduce eti sijui mimi ni mtu fulani ndipo namba nikisema tu mimi ndo Wilomago tu basi.
We. Kwa hivyo nataka kuniambia pia kwenye waishi ulipi rent wewe.
Hasa nalipaje rent na nyumba yetu.
Ah, kumbe kwenu. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatizama The City Show, huu ni Wilomago, yule mzee wa ba samaki ya nkunda asimalizie matusi, alafu tunajua kuna watoto watizama.
Eh, lakini mimi sikutukana mimi.
Na pia mimi nilikuwa sijatukana.
Wao ndo wanatukana.
Naam, niambie, nimeona kazi zako zimekuwa zikitembea katika simu za watu, ni kazi ambazo zinaonekana.
Mm.
Kwa mfano hata yenye ambayo ulikuwa naizungumzia ni kazi ambayo watu wengi wameiona na wana habari kuhusu. Pengine kazi ikizunguka kama vile kuna venye wafaidika kama Wilomago.
Kama nilivyokuambia, kwanza ni mimi niko YouTube.
Naam. Aha.
Nauza video zangu YouTube, ukisearch Wilomago, huko ndio utaona video zangu toka ile ya mwanzo.
Naam.
Unaona? Sasa ukinifuata inbox sijui nitumie video zako zote, sasa mimi nakutumiaje video zangu zote kwa mfano? Nenda YouTube pale, search Wilomago, utaona video zote.
Mm. Naam.
Ucheke mpaka waanguke
Ah, okay, sawa. Na okay, umeniambia mzee, yani ucheshi uko nyumbani, uchekeshaji uko nyumbani.
Mm.
Then nani ambaye alikwambia Wilo bwana waweza fanya video ama Wilo bwana hebu tufanye hivi? Yani pengine ilikujaje kujaje ile kitu?
Hiyo issue ya video sasa ni rafiki yangu anajiita Kibz.
Ah. Kibz eh.
Eh, yeye alikuja Mr Celebrity.
Kibz Africana. Eh, eh. Naam.
Alikuja na hiyo idea kuwa mwanangu, hebu tutoe video.
Naam.
Unajua alikuwa nikifanya tu stage comedy hizi. Shaona stand up comedy.
Eh, stand up eh.
Akaniambia mwanangu, hebu tujaribu video.
Naam.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa sitaki hizi mambo ya video. Yeye ndio alikuwa aliniforce. Sasa kuna siku tulianza toka ulikuwa tuanze mwezi wa 4, lakini kampeleka mpeleka mpaka mwezi wa 8, nikamwambia sasa tujaribu. Kajaribu ndo mpaka hivi sasa.
Yaani ulikuwa mtu
Kenya nzima tunajulikana. Lakini unajua sasa disadvantage ni watu wanafikiria mimi ni Mtanzania.
Kwa sababu ya pua ama
Unajua ni kama huku kwetu ile talent hiyo nini wamezoea tu Churchill Show.
So wanajua Costa kuwezi kuwa na mchekeshaji, so wachekeshaji wa nchi jirani.
Sasa wakiwa na hakuwezi na hizo ya mchekeshaji video za kuchekesha nakuta ni Mtanzania. Alafu Kiswahili pia. Nakuta lakini mimi bana mimi ni Mkenya wa Kwale.
Sema babako Mkenya, mamako Mkenya, mwenyewe Mganda, si ndio? Au umetoka DRC kweli, nimekumbuka da.
DRC Congo.
Naam, kando na changamoto ya kuwa watu wanashindwa kukutambua pengine wewe ni wa wapi, wanakuelewa lakini wanashindwa kuelewa kuwa ni wa wapi. Kuna changamoto nyingine gani pengine unapitia kama mchekeshaji wa Coast?
Changamoto ziko nyingi.
Naam, nipe kama tatu tu mimi nitafurahi.
Tatu. Ya kwanza, sio maadui hawakosi.
Maadui hawakosi, hata wauzaji ice cream wana maadui.
Komedi zako za kipumbavu. Lakini sasa yale maneno tu, kwani maneno risasi.
Naam.
Sawa, asante. Unaona? Mtu kama yule wabishane nayo, tuambia uko sawa bana, uko sawa. Uko sawa. Pili ni hizi location. Wazaenda mahali ukanyimwa, sijui ambao ufuate sub chief. Sasa mzee wa nyumba kumi, sijui chairman na mahali padogo tu umemwambia bana, mimi nataka hapa tu ni shoot video tu kidogo. Mpaka utambua usaini title deed pia usaini hapa.
Kwani mwenda zika mtu ambaye ngufuge nini?
Sio
Naam, na changamoto nyingine ni gani bosi?
changamoto data.
Data bundles, kwa sababu natumia bundles.
Bando. Bando kwa wingi.
Sinajua nasikia wachekeshaji watumia free WhatsApp. Alafu akitaka kuupload video anaenda sehemu yenye wifi.
Hii ni Kenya, hii ni Kenya. Ulisikia na wapi? Ulisikia wapi? Kenya hii kuna cha bure.
Mimi ambao mwatumia free WhatsApp, Facebook mko free mode.
Uliambiwa na nani?
Si mambo tu nani hivyo tumeambiwa tu.
Maneno ya kuambiwa sasa. Umeona sasa? Hiyo data ilitengenezwa na mzungu, ufikiri ya kujua hiyo data.
Naam. Na okay, katika kazi zako kuna kazi nimeziona nyingi, alafu nimeona pale kazi inapoisha kunakuwa kuna kicheko cha huyu hayati Magufuli. Ulikuwa ukikieka tangu ni mzima mpaka amekufa bado umekieka. Vipi, ulikipendea nini ama ilikuwaje mpaka ukawa unakieka katika video zako?
Wajua kuna video zingine zinategemea na vile vicheko kule mwisho. Umeona?
Naam.
Vile video itakavyoisha ndivyo na kile kicheko kitaingiliana.
Kitaingiliana.
Ushaona?
Naam.
Kuna video nyingine unaweza kuweka tu kicheko cha ile Mheshimiwa Rais. Mtukufu ama mheshimiwa.
Naam. Naam, hiyo sasa nimekuelewa.
Umeelewa?
Hebu niambie kitu chochote kuhusiana na Coca-Cola kwa sababu nimeona kando na WILOmago ajiita Mr. Coca-Cola, nimesikia sijui umepata didi nani hapa advert vipi?
Coca-Cola hiyo. Coca-Cola, si ndio? Sasa Coca-Cola unajua hata sasa ile Rayvanny anajiita chui.
Chui, lakini aishi kwenye
Kitambo alikuwa anajiita chui. Sasa ni ile tu ni ujuzi unakuwa. Okay. Rayvanny, Vanny Boy, mwisho chui.
Naam. Naam.
Ushaona? Utasikia mwingine anajita paka na wako watakuja.
Na uko na imani kuwa kuna watu wanywa soda ya Coca-Cola kwa sababu ya WILOmago Mr. Coca-Cola?
Wajua mtu atajiuliza, sasa hii soda ina nini hii soda?
Ama huu ile uko humo ndani.
Kama sabuni ya Ariel. Wewe utakuwa useme hakuna sabuni nyingine inayosafisha kuliko Ariel.
Ipo hata nani sabuni ya panga ipo.
Sipo. Lakini mbona ukitumwa dukani mbona hebu niletee Ariel?
Kulingana na vile wanavyoibrand ile area, wanavyoipigia kelele kuiuza.
Wanavyo brand. Lakini hata msafi yashinda Ariel. Umeona?
Lakini unajua Wasafi wenyewe watumii msafi unajua.
Lakini sasa ile mazoea.
Wale jamaa watumia sabuni ya maji.
Kuna tofauti ya msafi na wasafi.
Ndio nasema wale Wasafi pia watumie sabuni hiyo.
Atumii.
Naam. Okay, Mr. WILOmago. Pengine kwa zaidi ya miaka kama 5 inayokuja, sasa hivi tuko 2021, 22, 23, 24, 24 hivyo. Sawa, kufikia mpaka 2025. WILOmago anataka we Wilo wa aina gani?
Sasa 2025 huko ni kuomba Mungu sasa.
Sawa, tushaomba Mungu pale ametujalia uzima. Pengine unahitaji komedi yako wewe umefikisha stage gani?
Sasa hapo ni majaliwa ya Mungu acheze kama yeye.
Kama yeye.
Ushaona?
Asipocheza kama yeye Wilo hatuko naye tena.
Kwa sababu ni ile wazapanga, mwanangu mimi nataka nifike South Africa.
Ukatoka hapo tu ukagongwa South Africa umefika?
Ukapigwa dafrao. Hujafika.
Haujafika.
Okay, naam, na pengine umewahi kufikiria kwenda Churchill ama ushawahi pengine kutafutana na Churchill?
Churchill mwanangu ninaenda sana pale.
Ah.
Churchill ninaenda sana. Lakini sasa ukifika zile audition zao watu ni wawili. Wachekesha mtu ambaye ana chat. Wewe unaongea hata kwa simu. Ah, umaliza?
Ah. Kwa hiyo hata hakusikia ile joke hakuisikia.
Oh, sawa next. Hakusikia kitu yenyewe, hata kusikia.
Na sasa umebebaje shu kama hiyo?
Ushamaliza?
Yaani uliweza kuihandle vipi yani?
Ah, mimi naona tu labda ni bahati ya mtu, umeona?
Naam.
Bahati yako ikikuangukia ni sawa, ushaona?
Na vipi fare ulikuwa umekulipia wewe mpaka kwenda Nairobi ama ni eh ah.
Fare ni yangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo natafuta. Ushaona? Wewe ndo mwenye shida pia utumwe fare.
Naam. Kwa hiyo hiyo haikuwa na positive effect kwako, labda da mimi nimetumia fare alafu nafika hapo wananipuuzia, pengine labda ikakufanya labda ufikie hatua ya kuvunjika matumaini katika kufanya comedy.
Ah. Sasa kama ulikopa ndo utakuwa na stress.
Yeah.
Lakini sasa kama pesa ni yako nayo pesa fare pengine 100 tu, sasa 100 uta regret vipi 100?
Ilikuwa pesa ya Coca-Cola. Naam. Na pengine Wilomago ishafika wakati akakata tamaa kufanya comedy.
Ah, bado. Hiyo ni kitu ambayo nilisema sitawahi kata tamaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu hapa Kenya ukitegemea masomo sasa hii ni uongo.
Naam.
Kuna watu wamesoma lakini bado wameajiriwa na watu ambao hawakusoma.
Naam.
Makaratasi uko nayo na una kazi.
Mm.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo inabidi utumie plan.
Plan B.
Yule enzi akaambia ukijua huku na mimi najua huku.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, kama anavyokuambia Wilomago, nasema ukitegemea masomo unaweza kufa maskini. Kwa hivyo uamini kipaji. Hata mimi nitaongea na babangu hizo pesa za pizza nilie pikipiki. Sawa. Naam, na pengine labda hizi kazi zako nani ndo anakutengezea? Najua anayezifikiria ni wewe, una create, alafu nani labda ya kueditia vitu kama hivyo, kwa sababu unaona kuna kama hivyo vicheko nani ukuwekea?
Unaona editing naifanya mwenyewe.
Naam.
Toka sijui mpaka sasa hii nashukuru Mungu.
Najua.
Kwa sababu sasa hii kuna mtu atakuita kupromote.
Naam.
Ushaona? Lakini hujui nia yake ni nini.
Ni nini?
Sasa mtu anakuambia bana, rusha hizo video zako mimi naziedit na alafu nakupatia.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Ukifanya hivi sijui ambua video na nini, mara kumbe huku yauza kwake kwako hakuendei.
Naam. Naam.
Kwa hiyo video nikisha shoot nachukua laptop na edit mwenyewe.
Naam.
Yaani kila kitu ni mimi.
Wao watengeza mwenyewe.
Hakuna sijui eti uongee na boss nani?
Naam.
Mimi ndio boss.
Na naam, na vipi Mr.
BYOB.
Coca-Cola, upo kwenye mahusiano?
Mahusiano.
Eh, sio ya familia, nauliza mahusiano kama ya mapenzi hivi, yani girlfriend na boyfriend.
Mahusiano ya vipi? Ya serious ama? Unajua siku hizi mapenzi ni biashara.
Naam.
Kwanza Mombasa.
Eh, na wewe una capital ama?
Ah. Na sina capital.
Naam.
Sana.
Nauliza labda uko na girlfriend ya kitu kama hicho.
Kama nilivyokuambia, kwa simu yangu unaweza pata kama ni namba 10 hivi.
Mm. Naam.
Zote ni za mademu.
Wale ni makrashi, nataka yule ambaye sasa wewe ulali kwa sababu yake yupo.
Labda mamangu.
Mamako. Okay, sawa. So nilikuwa nataka kujua labda pengine kama uko kwenye mahusiano, yale mahusiano yanakupa challenge gani kufanya kazi zako, pengine wa edit, wa textiwa. Usijue wafanya nini, wapigiwa. So hiyo
Kwanza mimi sasa kama na edit sina kwa offline.
wazima data.
Lazima data hadi jioni ama naeka kindege tu.
Naam.
Jioni ndio nafungua data.
Naam.
Naona hizo text zimejaa hapo, sasa naangalia nijibu nani sasa hapa?
Naam, nani Coast tupo na wachekeshaji, tuko na kina Profesa Siwa, tuko na kina Mama Fatma, tuko na kina Mkwasi wale Papa, tuko na kina Remi Kesh. Pengine labda umewahi kufikiria kufanya kazi na mtu kama Mama Fatma labda kwa sababu ni mchekeshaji katika kanda yetu.
Mama Fatma.
Mm.
Mama Fatma asha kuongea naye.
Mm.
Lakini siwajua sasa mtu ambaye yuko juu
Alafu bwanake ana shida.
bwanake. Sijui kama ana bwana ama aliolewa.
Ah, yani okay, ni issue gani labda ilifanya?
Mtu ambaye yuko juu na mtu ambaye
Mm. Anaanza sasa hivi wako tofauti.
anaanza sahi wako tofauti sana.
Naam.
Ushana.
So excuse gani labda alikupatia paka sasa hivi mnakuwa
Mimi aliniambia nimlipe 10,000.
mlipe? Mm.
Sasa nikashindwa Mama Fatma, huyu mtu ambaye namjua mimi 10,000.
Mm.
Ah!
Kama yeye 10,000 sasa si itabidi recommend laki nzima.
Si
Naam. Na okay, na wewe unadhani ni kwa nini labda Unapata sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hii ni cost, si ndio? Na tunaamini njia ya mtu kufanikiwa katika kipaji, support inahusika sana, watu kubebana wenyewe kwa wenyewe.
Sana support.
Okay, labda leo nafanya hiki, hebu njoo bana upige maneno mawili matatu, na wewe pia upige hatua yako. Wewe unadhani ni kwa nini labda watu wanarudishana nyuma kwa njia kama hizo?
Mimi naona kujiona. Unajua mimi hata kuna kama Musa Yobo Mpate, wamjua, kuna Jubion, huyo Kibz Africana huyo, kuna kina Mapesa, shaona na Bwizo, hao wote walinifuata wakaniambia bana sisi ni hivi na hivi na hivi, tuko na kipaji, na mimi nikawapatia chance.
Eh, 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 eh. Naam. Mm. Naam. Naam.
Sikuambia tu sijui nini, mimi najua kwa sababu mimi siwezi fanikiwa peke yangu.
Naam.
Umeona?
Eh.
Sasa mtu kule kujisikia pia sasa kwa sababu kuta sasa mimi najulikana Kenya nzima mzee, nipige collab na kimtu hiki.
Naam. Mm. Mm.
Ama labda pengine ni wivu.
Mm.
Ukuta udogo ajua sana atanitoanisha ubaya.
Atanitoka. Naam, naam. Naam.
Na hiyo ni kitu, ni kitu cha uongo.
Yaitwa ubinafsi. Mpenzi mtazamaji, kama una kipaji pale nyumbani cha kuchekesha, alafu hujui utaanzia wapi, ingia YouTube ama ingia Facebook, search Wilomago, alafu mwambie cheki bro, mimi nataka kuact.
Ubinafsi.
Umenipata? Alafu hata kusumbua sijui nini nini, atakupa tu location, atakupangia na siku, alafu mtaenda. Bora tu uwe serious. Naam. Pengine katika unavyofanya kazi zako, umetamani siku moja ufanye kazi uwe kama mchekeshaji nani, labda tukizungumzia Kenya, Tanzania, Uganda, labda kuna mtu unamcheki kama role model pale?
Oh, role model wangu.
Naam, naam, kielelezo chako yani kwa kitu unachofanya.
Hakuna mtu mwingine, mimi naona tu ni Eric Omondi.
Eric Omondi. Naam.
Naye kitambo mfikie.
Umetoa 10K sana za kina nani, za kina nani?
Yaani umemwaga jasho mpaka jasho limeisha ni unga sasa.
10K. Naam.
Watu wa unga tu.
Kwa hivyo sio rahisi kumfikia, lakini ndo umemweka kama role model.
Hiyo ni kitu unless akuite mwenyewe bana, nimeona kazi yako.
Naam.
Unajua yule akitaka wewe ni rahisi kuliko wewe akitaka yeye.
Naam.
Ushaona?
Naam. Na pengine ushawahi kujaribu kuwasiliana naye pengine kwa sababu
Yeah. Mimi ile kama hashtag
Mm. Mm.
mpaka nimechoka.
Mm.
Lakini mimi na imani waziona hizo video.
Naam.
Niko na ile fate ya kuwa iko siku atakuta huu nani kwani?
Siku moja ataona.
Wacha.
Hebu ngoja niangalie. Ile siku tutakuwa amekosana na girlfriend yake, ataangalia.
Ipo. Nakwambia, hebu ngoja niangalie huyo kijana.
Naam.
Ama hata asipoona lakini kwa mwenzake ataona, huyu kijana huyo ani text huku na namuona hapa.
Naam. Naam.
Ana nini huyu? Hebu acha nimcheki.
Kwa hiyo naamini ipo siku.
Ipo siku nitawa polisi.
Naam. Na kando na uchekeshaji, Wilomago anafanya kazi gani?
Mimi niko na biashara nyingi sana. Niko na M-Pesa.
Mhm.
M-Pesa.
Naam.
Shana.
Mm.
M-Pesa na kinyozi.
Kinyozi.
Alafu na pikipiki mbili.
Pikipiki mbili. Alafu nilisikia watakopigania nani ugavana wewe Kwale County. Ilikuwa ni kweli ama?
Sinaona mtu yuanza kwenye MCA, ukansela, UMP, alafu ndio governor.
Kwa hiyo maneno ya kuambiwa.
Hayo ya kuambiwa.
Naam.
Na huwa hayana maana. Huwezi ruka nini mkataba hapo.
Naam.
Lazima uteseke kwanza.
Naam.
Kansela, MCA, UMP.
Mm.
Hata niko na jamaa yapigania UMCA ndo ambaye alinishika mkono.
Naam.
Akiita Yusuf Jobwe.
Yusuf Job.
Yapigania UMCA Ramisi Ward 2022.
Naam, naam, nishamsikia sana, nishamsikia sana. Nimesoma naye yule. Naam. Nimeona katika video zako hii historia ya Coca-Cola. Unakuwa na mijichupa ile mikubwa kabisa. Wewe pengine huoni kama labda inakukost kila video unakuwa na leji, naona lina kama 180. Vipi wapatiwa ama wanunua, yani inakuwaje?
Mimi ona ile Coca-Cola, mimi mwenyewe napenda soda ya Coca-Cola.
Naam.
Ushaona?
Mm.
Kama ninavyopenda video. Sasa kama napenda kushuti video na napenda Coca-Cola, kwa nini nisi encourage wenzangu watumie Coca-Cola?
Mm. Naam. Usigaramike, usigaramike. Naam.
Kwa nini itakuwa ni pesa nyingi?
Mm.
Hiyo hata mafuta hiyo ni lita moja tu ya petroli.
Naam.
Na hata ufiki mahali hapo.
Mpenzi mtazamaji wa The City Show, muache kunywa maji ya marere, munywe soda ya Coca-Cola. Na mimi ndo ashasema Wilomago.
Coca-Cola.
Naam, pengine labda unaweza tupatia kionjo ya moja ya kazi zako ama mbili. Kuna yule shabiki pengine anajua Wilomago nini, lakini leo atakamuone live kwa The City Show akifanya yale mambo yake, pengine labda tuseme nikupe muda pale ufikirie kidogo, ama twende nalo kama uko navyo.
Sasa Niseme ama ni act?
Yani upige mfano wa zile kazi zako.
Ah.
Kwani kazi zako wazisema ama waziact?
Huwa naziact.
Waziact.
Naziact.
Haya, act sasa kama Wilomago.
Kwa hiyo niseme vile ambavyo huwa nasema kwenye zile video.
Pengine piga, yeah, exactly.
Kama video fulani nilisema hivi. Okay. Kuna ile video ya jamaa alikuwa anakaranga samaki.
Naam.
Wale Waswahili wa Lamu. Sasa kuna samaki ilikuwa anjikunda. So unajua venye wanaongea? Ndo.
Nda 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 nda.
Nda.
With Madho. Naam.
Kokutini.
Nyate.
Usamaki anjikunda. Utasemaje? Samaki anjikunda.
Anaitwa Wilomago aka Mr.
Mashabiki watamalizia.
Coca-Cola. Wanakwambia kama ushaiona hiyo kazi, basi jibu lake nimewambia situkani kwa sababu kuna watoto wanatizama The City Show. Anakwambia mkundu.
Utafungwa wewe.
Naam, pengine una kipi cha kumwambia yule kijana ambaye yuko pale nyumbani ana kipaji chake lakini hakifuatilii, yani amekuwa yani amekipuuza. Yani naam.
Kwanza mimi ningekwambia, ona comedy. Comedy si kitu rahisi.
Naam.
Hakuna kitu kigumu kama kuchekesha jamaa aliyefumaniwa. Ni kigumu sana.
Naam. Hebu nipe hiyo story. Nipe hiyo kama story uko nayo hiyo.
Yaani kama ni msemo. Sasa mimi ningependa kuambia yule mtu ambaye ako na kipaji. Mtu anaweza kupiga simu.
Naam.
Oya Wilomago, niambie, poa. Mwanangu, hebu niambie ulianzaje? Nilianzaje vipi?
Anko nani Professor Swana The City Show.
Nilianza. Si uchukue tu kamera na wewe uanze kujirekodi. Kama una kamera, simu. Unajua kuna simu zingine ziko best. Kuna kama Infinix, kuna Tecno, Samsung.
Kama hii yangu ni Airtel Hot 49.
Hii imezeeka hii.
Bro.
Simu ni tatu. Infinix, Tecno na Samsung.
Na Airtel Hot 49.
Sasa kama hujasikia yako sijui atumia simu gani hapa.
Nani zile za M-Kopa.
Ya mkopa.
Naam.
Sasa mimi ningependa kuambia mtu usitafute, anza vile utakavyo.
Naam.
Hivyo hivyo ndio mwanzo.
Naam.
Ujuzi utakuja bado umezoea.
Naam.
Ushaona? Unajua nyumba ikianza kujengwa, wewe huwezi jua sasa hapa ndio wapi hapa.
Naam.
Lakini ikiisha ndio unajua, oh, hapa ndio sitting room.
Ulikuwa kwa jengo
Hapa ndio bedroom hapa.
Naam, naam.
Okay. Sawa.
Na vipi YouTube ishaanza kukulipa?
YouTube bado ma viewers kidogo tu.
Oh, viewers sasa wanakuwa
Lakini subscribers nishafikisha ile kiwango ambacho wanataka.
Naam, naam.
Sasa bado ma viewers tu.
Na pengine wanataka viewers ngapi na wako wangapi ndio maana hawajafika?
Bado kama 100,000 hivi.
100,000.
Unajua shida mimi huwa sitoe video kubwa. Imagine video ya 30 seconds na nachekesha na nikitoa ya 1 minute ama 2.
Wewe si watu watavunjika mbavu.
Si mtu atacheka mpaka afe na sitaki sasa.
Watu watakosana na wazazi wao. Sasa nini na wewe si ni mchekeshaji?
Sasa ukisikia mtu amekufa sababu ulcers zimepanda amecheka sana. Hiyo sione uchumi uchumi kuja chini.
Kwa hiyo itakuwa kesi ya chifu. Naam. Okay.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, Wilomago anakuambia pia anachekesha kwa mpango. Naam, na katika mitandao ya kijamii wakisema wanataka kutafuta masuala ya kazi, wanakupata vipi yani?
Kama nilivyosema, Facebook Wilomago, YouTube Wilomago, TikTok Wilomago 001, WhatsApp namba.
Naam. Wilomago. Oh, sawa.
WhatsApp bado wapi? Bado inbox.
Nani? Bluetooth.
Bluetooth. Hiyo ni Wilomago pia Bluetooth.
Wilomago pia. Naam. Sawa. Na mtu ambaye uko pale nje unataka kufanya kazi na Wilomago, labda una matangazo pale unataka umpatie Wilomago, amekwambia Facebook unampata kama Wilomago, Instagram unampata kama Wilomago, TikTok, Twitter, inbox na Bluetooth unampata kama Wilomago. Kwa hiyo usihofie pale, usisite kupeana kazi yako.
Usiogope, usiogope. Wewe njoo tu na muhimu ni kujieleza.
Wasikia? Ujieleze vizuri. Usianze sijui mimi babangu na mamangu mandugu. Ukienda pale kama ni masuala na kazi unaelezea kuhusu kazi na mnapiga. Na sisi tukiwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha The City Show, tunakushukuru wewe ambaye usha subscribe alafu unafuatilia kazi zetu. Tunakushukuru sana na umeweza kuwa nasi hadi tamati. Tunakushukuru na tunakushukuru na tunakushukuru. Asanteni.
Paloma Gardens, the perfect place to be.